Haleluya, watu wa Mungu. Ni siku nyingine tena, siku ya Jumapili yenye huzuni na majonzi. Ni siku ya kwanza ya kuwa mbali na mzee wetu kwa siku ya Jumapili, siku ya ibada. Niongee kitu kimoja kwamba hakuna baya mwanadamu utakaolitenda ambalo hilo baya halitakurudia. Hakuna ubaya utakaotekeleza katika dunia hii, katika nchi hii, katika binadamu ulionao au utu ulionao ambao hautakuja kukurudia. Kuna maovu mengi ambayo yanatekelezwa na wenye fedha, wenye vyeo, wajitao, wenye mamlaka au waliosomea hizi sheria na kuzitunga. Yaani imefika mahala kwa sheria za Tanzania, yaani wale ambao wanakuwa wamezitunga hizo sheria inaonekana kwamba wao ndio miungu. Yaani anaweza kaitunga alafu asiisimamie akafanya tukaja kumuumiza mtu mwingine kwa sababu hizo sheria hazijui, hajazisomea kama yeye alivyozisomea. Nikwambie kitu kimoja, mwanadamu uliyeko Tanzania, uwe mtawala, uwe ni mtu mwenye fedha, mwenye cheo, kwamba hakuna ubaya utakaotekeleza katika maisha haya ambao hautakuja kukurudia. Iwe ni kwa wewe mbunge, iwe ni kwa waziri, iwe ni kwa rais, iwe ni kwa tajiri wa aina yoyote, chochote utakachokifanya chini ya jua hili, chini ya mbingu hii, kwamba hakitakuja kukurudia. Mmefurahi sana, mnajiona ni washindi baada ya kumweka kizuizini, kumweka kwenye tabu, mateso, maumivu mzee wetu Mbarikiwa, na kuona mmefanya kazi nzuri sana inayostahili muongeze na kupewa vyeo na kuongezewa vyeo na kulipwa tozo zetu ambazo mnatukata. Amelalamika mara kadhaa kadha wa kadha mzee wetu kwamba mara nyingi wasomi mlioko Tanzania nyie sio wasomi wa kuleta maendeleo, bali ni wasomi wa kukwamisha maendeleo. Yaani yule mtu anayeonekana anasimamia haki, anasimamia binadamu, anyie kwenu ni adui. Mnapenda watu wa rushwa. Ndio maana ukiangalia kuna mkaguzi wa serikali anaitwa nani sijui kwa utaalamu wenu mnavyomuita, amekagua kuhusiana na swala la hali ya hela zilivyoibiwa, hata hiyo ni hapa Mbeya, lakini pia na mikoa mingine huko. Baada ya kutoa ripoti ya watu walioiba, sidhani kama kuna taarifa yoyote inayoendelea au kuna hatua yoyote iliyochukuliwa dhidi ya watu hao. Lakini akionekana mtu anayepinga uovu unaofanywa na viongozi wa nchi, watu wana fedha, tayari anakuwa ni adui wa nchi. Ila waizi wanaoiba, wanaodhulumu maisha ya watu, wanaoua watu, hata wakijitapa kwamba sisi ndio tunaua watu hao, hakuchukuliwa hatua kwenye nchi ni kazi sana. Hizo sheria mnazozitunga nyie ni za kwenu, nyie ndio mmekuwa miungu. Sisi wengine sisi tunaokuwa chini huku ni takataka. Lakini waambie kitu kimoja kwamba ubaya wote utakaotekeleza chini ya jua hili, katika nchi, uwe na cheo, uwe na mamlaka aina yoyote, uwe na walinzi, nikwambie tu kwamba ubaya utakuja kukurudia. Uwe ni hakimu, awe ni jaji, uwe ni wakili, wakili ambaye ulisimamia kesi ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, nani anaitwa nani sijui, kijana mmoja hivi. Yaani wewe ulivyofanya hayo mambo, ulivyowatekeleza, tayari unaona kwamba ni mjanja sana. Hizo fedha walizokupa hizo fedha walizokupa, kama watakupandisha cheo kutokana na kwamba umetenda kazi ya kumuumiza mtu wa haki, wamekupandisha cheo, wamekupa fedha, hizo fedha nakwambia zitakutokea puani. Aliwahi kuongea Magufuli kwamba kama fedha uliziiba kwa njia ya kawaida zitatokea mahala popote palipo na uwazi. Na nakwambia kwamba hizo fedha ulizozila kwa ajili ya kumuumiza mtu wa haki, kumuumiza mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, hizo fedha zitatoka mahala popote palipo na uwazi. Kweli mmetekeleza na nyinyi mmefurahi, mnaona kwamba ni wajanja, lakini hakuna ujanja, hakuna amani kwa waovu.
Hakuna amani kwa mtu anayetenda mabaya. Hata kama umetekeleza na roho yako inasema kwamba nimefurahi na wamekupongeza waliokutuma, lakini kuambie kwamba hakuna amani kwa waovu. Nimesikia hata kuna baadhi ya chaneli inaongeza kwamba Mbarikiwa ni mtu ambaye ni kama wachungaji wote anawalaumu, anawasema kwamba sijui ni kama wengine wanafiki, wengine sijui wanahubiri mahubiri ya kishani. Ni kweli kabisa, akina Mwakasege hawa, akina Biudi Mshori hawa hamna kitu. Uchungaji kweli kweli lazima ukuweke kwenye namna ya hatari kukemea uovu. Na mara nyingi walikuwa wanakemea uovu wachungaji hawa, wasingekuwa na maisha ya kutumia VAT wanazotembelea hizo. Hizo VAT wanatembelea kwa sababu wanawapongeza waovu. Mtu wa haki inatakiwa ukiongea, mtu hawezi kukusogelea mara mbili kama mtu muovu. Mtu mwovu hawezi kukusogelea mara mbili. Lakini unaangalia wachungaji waliopo saizi hawa ni wachungaji wa mishahara. Ndio maana wanapoa, yani ni watu fulani ambao maisha yao ni mepesi tu, wanaishi maisha. Ndio maana aliwahi kuongea mzee wangu tu kwamba hawa wachungaji inaonekana kuna mambo waliyatekeleza ya kisiri, yalikuwa ya ajabu, ya ukatili. Yasingekuwa hivyo wangekuwa wanaweza kukemea uovu, wangekuwa wanakemea uovu. Hii serikali inatakiwa ingekuwa inaikemea, ingekuwa haina matakataka inayoendelea nayo haya. Lakini kwa sababu ni watu ambao ni wachungaji wa mishahara, wameamua kunyamaza, sema mambo yote yako shwari. Lakini mambo hayako shwari, wananchi tunalia, wananchi tunaumia. Zaidi mtu aliyekuwa anapiga kelele kuwaambia kwamba mnafanya vibaya, mmemtengenezea mashtaka na kesi ya kumweka kizuizini kwenye mateso na maumivu. Lakini waambie maovu yoyote mliotekeleza chini juu ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile yatakuja kuwarudia tu. Mhukumu wa haki yupo, yatakuja kuwarudia tu. Maana kama kuwafafanulia amafafanulia sana, ili wapasa kama ingekuwa wanadamu ingekuwa ni watu wa kusikia na kutembea katika njia anazoziongea. Lakini mkamweka kwenye mazingira ambayo ni kama mtu fulani ambaye anakuja kuangalia hivi, wewe mchungaji mwingine au mwanasiasa au serikali yoyo, hivi hauwezi kuona kwamba huyu mchungaji ni mchungaji wa haki? Hivi kati ya makanisa mengine haya na kanisa la Kikosi Kazi, hivi unaona kwamba unaweza kufananisha washirika kwamba washirika mbona ni kama wana hivi, unaweza kutufananisha sisi na washirika wa kina nani hawa, wakina Mwakasege, wakina Abiudi? Hata masikio na macho yanashindwa kuona kwamba hawa watu wako tofauti na watu wengine.
Sauti ya mtu aliyetoka nyikani.
Lakini waambie na kuasa tena, maovu yote mliyotekeleza juu ya mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile yatakuja kuwarudia tu.
Karibu kuja.
Yatakuja kuwarudia tu, yatakuja kuwarudia, wala hamtakuwa salama. Maandiko yanasema hakuna amani katika waovu, hakuna amani na haitakuwepo amani hata mpewe fedha za kumiliki, yani mjaze vyumba, wala hizo fedha hamtafika nazo popote. Walikuwepo watu, ninyi jifunzeni kwa mtini kwamba walikuwepo watu wenye roho mbaya, walikuwepo watu waovu. Wako wapi saizi? Utakuja kujuta maisha yako yote kwamba nalianzeje kuwa na cheo hichi. Amewahi kuongea mzee wangu Mbarikiwa Mwakipesile kwamba jifunzeni hata kuvikataa hivyo vyeo na kuvikimbia. Uwe tayari kufukuza cheo kwa ajili ya kusimamia haki. Lakini serikali ya Tanzania hii hakuna kusimamia haki. Ukiwa na cheo unataka kumuumiza asiye na cheo, ukiwa na fedha unataka kumuumiza asiye na fedha, na unajua uko salama kabisa kwamba hakuna kukugasi. Nyie wanadamu nyie mnataka kuzalisha nchi ya mambo ya ajabu, nchi ya uovu, nchi ya namna za ubaya kwa ajili ya mioyo yenu hiyo mlionayo. Ni wakati wenu wa kujidai, lakini ipo siku mtakuja kujutia maneno haya.